Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ndugu wapenzi watazamaji wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninawakaribisha katika somo letu tuweze kuendelea na nguzo za ndoa. Tumeshafuatilia na tukamaliza nguzo ya kwanza. Sasa ningependelea tuweze kusikiza nguzo ya pili. Mwanamke awe radhi. Hakika Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama katika zama zake kama ilivyokuja katika hadithi iliyo sahihi, aliwahi kuvunja ndoa baada ya binti mmoja kwenda kumlalamikia ya kwamba ewe Mtume, mimi nimeozeshwa mtoto wa baba yangu mdogo. Mimi nimeozeshwa mtoto wa baba yangu mdogo. Baba amenilazimisha, lakini hapa nilipo mimi nafsi yangu haipo radhi kukaa na yule bwana. Bwana Mtume wetu Nabii Muhammadi sallallahu alayhi wasallama na hekima yake na busara yake akaikatisha kikao cha haraka. Yaani Bwana Mtume wetu akaikaisha ama akaitisha kikao cha haraka na ndugu na ndoa akaifuta pale pale. Na hii ni changamoto kwa wazazi, hawaruhusiwi kuwalazimisha watoto kuwaoa watu ambao hawajawachagua wenyewe, hawajawachagua yani wenyewe. Na Qur'ani inasema, oweni munaowapenda katika wanawake, na mwanamke lazima apende na yeye. Katika hadithi aliyoipokea Abu Huraira inapatikana katika Sahihul Tirmidhi na katika Sahihul Jamii ya Al-Albani ukurasa wa 74071, anasema Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, mwanamke ambaye aliwahi kuolewa anapotaka tena kuolewa si ruksa kuolewa mpaka mwenyewe atoe amri, ichukuliwe amri yake. Na msichana ambaye hakuwahi kuolewa si ruksa kuolewa mpaka itoke idhini yake. Na idhini yake ni kile kitendo cha kukaa kimya na kutabasamu, kwa sababu ni bikira, kwa sababu ni mwanamwali hawezi kusema kwamba nimempenda au sikumpenda. Kitendo cha kukaa kimya na kuonyesha Kutabasamu tayari ni idhini kwake yeye. Ndugu wapenzi watazamaji, mwanamke unapomuuliza umekubali, kwa hakika ni Mungu amewaumba wanawake ni viumbe wa ajabu. Anapokubali huwa atamuki nimekubali, huwa unaangalia kwa utabasamu wake na anaangalia chini macho yake. Lakini mwanamke asipokubali kitu hutamka haraka sikipendi, full stop, na anakuanga amemaliza. So ndugu zangu, endelea kufuatilia kipindi hiki na nitawaletea somo la nguzo ya tatu. Endeleeni kufuatilia na muendelee kulike na kusubscribe na kushare. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.